Makondakta wawili wa mabasi yanayofanya safari kati ya Tanga Pangani mkoani Tanga wamekufa baada ya kugongwa na madereva wa mabasi hayo wakati wakigombea abiria.
Akizungumza na mwandishi wetu wa Tanga, kamanda wa polisi mkoani humo Benedict Wakulyamba amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, kama taarifa hii inavyofafanua zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Benedict Wakulyamba ndiye mwenye dhamana ya kutoa taarifa za kipolisi. Hapa anakutana na wanahabari ili kuzungumzia vifo vya kondakta Shehe Mpendeza wa gari la kampuni ya Moa lenye namba za usajili T 347 BCZ linalofanya safari zake kati ya Kipumbwi wilayani Pangani kuelekea Tanga na kondakta wa basi la kampuni ya Taufik Bashiru Omari lenye namba za usajili T 363 ADU linalotoka Mkwaja Pangani kuelekea Tanga.
Anayejulikana kwa jina la Shehe Mpendeza au alishuka kwenye hilo gari na kwenda kwa kondakta mwenzake wa gari la Taufiki na kumvuta, wakaanza kupigana. Wakati wanapigana, gari ile ya Moa ikaovertake mkono wake wa kushoto ili kuwahi abiria waliokuwa mbele. Wakati nafanya kitendo hicho, wale makondakta wakajaribu kulipisha lile gari kwa sababu lilikuwa linakuja kwa lengo la, yani kwenye direction waliokuwapo. Kwa hiyo wakalipisha ili wajisalimishe, lakini kwa bahati mbaya gari iliyokuwa nyuma yake, yani ile gari ya Taufiki, nayo ikawa inakwenda mbele kuwahi sehemu ile ile ya wale abiria waliokuwa mbele. Kwa hiyo matokeo yake hiyo gari ya Taufiki ikawagonga makondakta wote wawili na wakafariki papo hapo.
Sambamba na hilo, kamanda Wakulyamba amesema jeshi la polisi mkoani hapa limejipanga vizuri katika kuhakikisha usalama unakuwepo wakati wote, hasa katika kipindi hiki ambapo mkoa wa Tanga unafunguka kiuchumi.
Kufunguka kwa fursa mbalimbali za kiuchumi, sisi kama jeshi la polisi lazima tujipange vizuri, na tumeshajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunahakikisha usalama wa raia na mali zao unakuwepo ili shughuli za kiuchumi ziendelee vizuri. Ni vizuri wananchi wakatoa ushirikiano wa kutosha kwa jeshi la polisi.
Aidha, kamanda Wakulyamba amesema jeshi la polisi mkoani hapa litaendelea na operesheni ya kukamata watumiaji wa vyombo vya moto maarufu kwa jina la bodaboda wasiotaka kutii sheria za usalama barabarani, ambapo mpaka sasa wamekamata pikipiki 152 na watuhumiwa 172. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.